Na ndio hiki kinachosababisha mapato, ukusanyaji wa mapato taifa hili unashuka, kwa sababu watu sasa hawafanyi importation, hawaingizi mali, biashara hakuna, watu wanaogopa, hawana confidence ya kuspend kwenye investment. Na kwa sababu hawana confidence ya kuspend kwenye investment, maana yake sasa sales inapungua, mauzo yanapungua, na mauzo yakipungua kwenye biashara mbalimbali ni kodi inapungua, kwa sababu kodi ya taifa inapatikana kwenye mauzo. Kama watu hawauzi, serikali haiwezi kukusanya kodi. Na kwa sababu watu wameogopa, watu wameingiliwa, watu wanatishwa, vikao haviishi mara kwa mara vya kuwatisha watu, kuonesha sisi ndo mamlaka. Watu wanateswa kuliko nyakati zozote katika taifa hili. Watu wanaumia, wafanyabiashara wanateswa, wafanyabiashara wanasumbuliwa. Baa usiku watu wanavamia TRA na polisi, wanakwenda mpaka kwenye draw counter, wanaangalia mauzo. Watu wamekosa raha, wamekosa amani. TRA wamegeuka kuwa kama waasi katika taifa na sio kama wakusanyaji kodi. Kodi ni maridhiano. Sasa kwa hali inavyoenda hivi, taifa litaendelea kushindwa kukusanya kodi, watu wataendelea kufunga biashara zao, wenye mitaji mikubwa watahamisha fedha, watapeleka kwenye mataifa jirani, wenye akaunti kubwa watahamisha fedha, watapeleka kwenye akaunti na nchi za jirani. Taifa hili litaangamia.
Trendi mnayokwenda nayo sasa hivi ni kuua walipa kodi. Mnaua wafanya biashara. Mnatumia nguvu zaidi kuliko akili na maarifa kupata kodi. Sasa wale mnaowakamua, mkenda mkachukua vifaa vyao vya kazi, mkenda mkafungia akaunti zao, mkachukua pesa kwa nguvu kwenye akaunti, kisa sheria inakuruhusu ufanye hivyo. Akitoka hapo anakwenda kufunga biashara, anahamia nchi ya pili.